Hata huyu madamu matako kubwa Ruth Odinga ako pale kutoa ukweli. Hiyo ni ukweli. Ruth Odinga ni
Sasa matusi hiyo ni gani?
Yes, matako kubwa akili kidogo.
Kubwa na matiti matiti
Tuseme hivi. So tuseme hivi.
Matiti ndo
Mimi si mheshimiwa tafadhali. Lakini wakati unakuja kuleta ujinga, wakati unakuja kuleta wakati unakuja kuleta ujinga bunge, sisi tunakuonea 18.
manyashi na manyashi, Manyashi kubwa na matiti
Alafu nataka kuambia watu wa ODM, nilisikiza submission zenu.
manyashi kubwa na matiti Manyashi Yako na manyashi.
Nilisikiza submission zenu. Nyinyi watu wa ODM mko na shida, mko na shida.
Hapana, ODM imesimama.
Wacha waongee, wacha huyu jamaa ongee. Watu wa ODM mko na shida.
Sana. Ndio huyu songa.
Sasa hapa mnakuja kupiga kelele na sisi hatumuoni. Lakini jiulizeni hivi. Gachagua ameenda nyumbani.
Pia inakuanga kwa debate.
Gachagua ameenda nyumbani. Achukue mtu wa Nyanza.
Lakini sipota tu kuona.
Kama Gachagua aliweza kutafutia huyu jamaa kura hivi, jiulize wewe mwenyewe wakati umeweka mtu wa ODM kama deputy president, atafukuza mtu wa ODM kama vile amefukuza Gachagua. Watu wa mlima ni nyinyi, niko kwenu sasa. Tumeona vile William Ruto ameweza kutufanyia.
Tuko haja na deputy.
Mimi kama mtu wa Azimio nilisema niweke Azimio yangu kando, nipigane vita yangu ya nyumbani. Wakati mimi napigania vita yangu ya nyumbani, nasema hivi, hiyo pusi iko na William Samoei Ruto. Sisi ametutumia kama tisho watu wa mlima. Sisi ndio tunabeba hii Kenya katika uchumi, na siogopi kusema hivyo. Kama Rigathi Gachagua anaenda nyumbani, kama Rigathi Gachagua ataenda nyumbani, wanabiashara wote Mkikuyu lazima tax, hatutatoa ushuru. Tuone William Ruto ataendesha hii Kenya na nini.
Mgomo tena.
Lazima tujue sisi ndio backbone ya hii Kenya. Lazima respect mtu wa mlima na lazima respect mtu wa Kikuyu. Lazima ukabila iwe kama liwalo na liwe. Asante sana.
Sawa.
Ukabila ikue.